Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete leo amewaapisha mawaziri na manaibu waziri wapya walioteuliwa jana kushika nyadhifa mbalimbali kufuatia kujiuzulu kwa mawaziri wanne kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu katika zoezi la operesheni Tokomeza Ujangili. Sherehe za kuapishwa kwa mawaziri hao na manaibu waziri zimefanyika leo jioni katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mimi Mahmoud Hassan Mgimwa naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Maliasili na Utalii, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la viwango nchini Tanzania TBS leo limechukua hatua ya kusimamisha uzalishaji wa juisi katika kiwanda cha Mohammed Enterprises Tanzania Limited kilichopo Kiwalani jijini Dar es Salaam kutokana na bidhaa yake ya juisi kutotambulika na mamlaka hiyo yenye dhamana kisheria kuhakiki ubora nchini. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia uchunguzi uliofanywa na wakaguzi wa TBS madukani na kukuta juisi hiyo na kisha kwenda katika kiwanda hicho hii leo na kusitisha usambazaji wa bidhaa hiyo kwa kuwa ni batili na imekeuka sheria.
Kabla hujasambaza bidhaa yako kwenye soko, unatakiwa upate kibali cha TBS. Lakini sisi sasa nyie mmeingiza bidhaa yenu sokoni wakati hamjaomba TBS waweke certificate. Hili ni kosa la kwanza. Kosa la pili, na uzalishaji wenu hauonyeshi kwamba bidhaa yenu ina expire lini, imezalishwa lini. Kwa hivyo mnawalisha watu bidhaa ambayo wakati mwingine inaweza wakakaa nayo muda mrefu wasijue kwamba ina expire lini. Ukisoma katika maelezo hapa anakuambia uangalie kwenye cap. Kwenye cap huku maandishi haya yaonekani hata kama una macho ya aina gani.
Kama utaratibu umekiukwa, inabidi msitishe uzalishaji wakati tunasubiri mfuate utaratibu, kwa sababu madhara ni makubwa sana unapokiuka utaratibu wa uzalishaji, hasa kwenye bidhaa hizi ambazo ni za lazima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewataka viongozi wa dini nchini Tanzania kufahamu kwa kina masuala ya rasilimali za nchi zikiwa ni gesi na mafuta ili kuweka imani sahihi kwa waumini wao wanapozungumzia juu ya rasilimali hizo. Dr. Mengi ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam na kuwaomba viongozi wa dini kutotoa uamuzi juu ya watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao juu ya ushirikishwaji na uwezeshwaji wa Watanzania katika umiliki wa uchumi wa gesi.
Viongozi wa dini ni watu wa kweli, na ni vizuri wakaelewa jambo kwa ukweli wake, ili wanaposema na waumini wao, wanapohubiri, wahubiri jambo ambalo hata wao wenyewe wanaamini ni kweli. Lakini itakuwa hivyo kama atakuwa na uelewa mzuri wa jambo. Na sababu kubwa ya kutoa ombi langu leo ni ili labda kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuelewa jambo hili kwa ukweli wake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.